Waziri wa Madini Daktari Dotto Mashaka Biteko amesema Watanzania hivi sasa wanaajirika katika sekta ya madini. Hivyo ameyataka makampuni ya uchimbaji wa madini kwenye migodi mbalimbali mkoani Geita kuheshimu zaidi mahusiano yao na jamii inayozunguka badala ya kuheshimu leseni zao za uchimbaji zaidi. Amesema mgodi wa Buckreef uliopo mkoani humo umetoa ajira 354 za moja kwa moja kwa Watanzania katika nafasi mbalimbali, huku akieleza kuwa kuongezeka kwa mapato katika mgodi huo kunaendelea kuongeza kasi ya uchumi na kupunguza umaskini kwa wananchi.
Tunafurahi kwamba sasa wafanyakazi wa ndani ukichukua na wakandarasi, jumla watu 354 wameajiriwa hapa. Hiyo ni ajira ambayo ni watu wanaipata kila wakati kwenye mgodi wetu. Lakini mapato, na sisi tunaona kama hapa ndipo mahali tunapopata fedha nyingi. Kama inazalishwa zaidi ya bilioni 30 na sisi tunapata zaidi ya bilioni 2.5, maana yake ni kwamba hapa ni mahali ambapo panatusaidia kukuza uchumi wetu na kuyafikia malengo. Jambo lililonifurahisha na ambalo kwa kweli hii itakuwa mfano kwa migodi mingine na miradi mingine, kile kisingizio cha kwamba Watanzania hawawezi, kisingizio hicho kwa maoni yangu kimepitwa na wakati, hakipo tena. Na Gasto pamoja na Andrew na Buckreef kwa ujumla wametuthibitishia bila shaka yoyote kwamba Watanzania wanaweza. Anayechimba hapa ni Mtanzania, anayefanya drilling hapa ni kampuni ya Kitanzania, general manager ni Mtanzania, isipokuwa CEO ndio Mkanada, lakini wafanyakazi wote walioko hapa ni Watanzania na wamefanikisha kuliko hata wakati wapo wale wageni waliokuwa hapa. Wageni waliokuwa hapa miaka ya nyuma ilikuwa ni maandiko yanapishana. Mheshimiwa Mbunge Tumaini Magesa anazungumza wakati yuko chuo alikuja hapa kufanya study miaka hiyo. Toka wakati ule mradi haukuwahi kutokea. Ulimsubiri mpaka Tumaini awe mbunge ndio umekuja kufanikiwa. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Na wewe umekuja na mguu mzuri. Wahaya wanasema umekuja na mguu mzuri. Kwa hiyo umekuja na baraka zako. Umekuwa tu mbunge, vitu vimefunguka. Tunakupongeza sana sana sana. La mwisho nilitaka niwape changamoto kampuni yetu hii kwamba kupata leseni ni jambo moja, kuichimba ni jambo jingine. Leseni unaweza ukapewa leo na serikali au na tume, lakini unaweza ukawa na leseni yako ukachimba kwa mateso makubwa sana. Unachohitaji kuwa nacho ni kitu kinachoitwa kukubalika kwenye jamii inayozunguka eneo unalofanyia kazi. Hii ni kazi ya mgodi, haiwezi kuwa kazi ya serikali kuwa dalali. Kuna mahali unaenda mwekezaji tumempa leseni, badala ya kufika pale akawaheshimu wenyeji akakaa nao vizuri, anawadharau. Matokeo yake wale wenyeji hawamheshimu na yeye, mgodi hauendi. Halafu bila aibu anarudi kwenye serikali kuiambia serikali, nisaidieni watu wenu wakorofi. Kwa mfano, watu wa Geita hawajawahi kuwa wakorofi. Watu wa Geita na ukanda huu hawajawahi kuwa wakorofi. Ndio watu pekee waliopokea miradi mikubwa hapa nchini bila matatizo. Bakri na Barrick walikuja hapa wanachimba kila mahali, hakuna matatizo. Kwa hiyo wito wangu kwa management, hiki mnachokifanya cha kuchukua wenyeji mkawaajiri kwenye shughuli ndogo ndogo, vibarua, mkanunua bidhaa kutoka kwenye mgodi, mkawapa shughuli za kufanya makampuni yaliyo jirani na ninyi, mnatengeneza kitu kinachoitwa SLO, Social License on Operation. Social license on operation matters than the mineral right license. Yeah. Sasa hiki mlichokifanya, mmefanya kitu kizuri sana. Endeleeni kuwa engage watu wa Rwamgasa, watu wa Kaseme, watu wa maeneo yanayozunguka hapa Katoro. Kama kuna bidhaa inatakiwa kununuliwa, basi watu wanunue hapa, waone wanafanya biashara moja kwa moja na kampuni hii. Hata contractors wenu wawekeni sharti. Nimeona mfano mzuri sana kwa Fema. Fema kuchukua wenyeji humu ndani mkawafanyia training. Leo wanaosimamia blasting ni wenyeji wa hapa hapa, wanaosimamia matruck kule ni wenyeji wa hapa hapa. Na hiki ndio kitawapa nafuu ya kujua kwamba wenyeji wakajua huu mgodi ni mali yetu. Ni lazima ninyi mgodi na wananchi muumiliki kwa pamoja. Akitokea mtu anataka kukwamisha huu mgodi, wananchi wenyewe wapige kelele, waseme hapana, ule mgodi ni wetu, tunaomba usitusumbue. Mkifika hatua hiyo, mmepata kibali kwa wananchi, na hilo ndio jambo la muhimu. Haya mambo ya wewe umeyakoroga huko na wananchi, unakuja wizarani au kwa mkuu wa mkoa au kwa RPC, Unategemea RPC achukue mabomu yake kwenda kupiga wananchi wake, hiyo nayo ni aina nyingine, sitaki kusema ushamba, lakini aina nyingine ya kupitwa na wakati.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.